Jioni njema mtazamaji, na popote ulipo, hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire, nitakuwa na wadha wako kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ninavyozungumza ni kwamba timu nne tayari usiku wa kuamkia leo zimejikatia tiketi, ikiwa ni Man United, Chelsea, Liverpool na Wolves baada ya kupata ushindi mnono kwenye mechi za awamu ya tano ama raundi ya tano ya kombe la FA. Kwa sasa wametinga fainali na mwisho wa siku nitakwambia baadaye, manake draw ishafanyika na wanajua wanakumbana na nani ya Man City wanaanza kampeni yao kwenye robo fainali dhidi ya timu ya Newcastle. Kwingineko ni kwamba Wakenya takriban 20 hivi, wanariadha wa Kenya watakuwa katika taifa la Scotland, uga mji wa Glasgow kwa ajili ya mashindano ya World Indoor Championship, ukipenda mashindano ya ndani ya uwanja na ambayo ni tofauti kabisa na mashindano ya nje ya uwanja, na wanariadha wa Kenya wakiongozwa naye Ferdinand Omanyala wapo pale kwa ajili ya kuwakilisha taifa na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaleta dhahabu nyumbani. Itakuwa kwaje, tunasubiri kuona, lakini Sebastian Coe ambaye ni rais wa shirikisho la riadha duniani amezungumza pamoja na David Rudisha wakizungumzia mashindano hayo yatakayoanza hapo kesho mjini Glasgow. Kwingineko ni kwamba tutaangazia mchezaji Adriano ambaye alikuwa ni mchezaji nyota miaka ya zamani, lakini tulikuwa tunatarajia wengi kwamba huenda angekuwa Ronaldo wa Brazil, lakini hakuwafikia hivyo viwango. Mwisho wa siku aliingilia ulevi na maisha yake yakabadilika na akaacha soka. Davis Mberia amekuandalia makala maalum kumuhusu Adriano Lima, mchezaji nyota wa Brazil. Mbali na hayo, mtazamaji, kabla ya kwenda mbali, manake ni kipindi Zilizala Viwanjani na kila siku tunaanza na kukupa tu uhondo tu, yani kwa ajili ya kufurahisha.